Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Team Zari pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Yote hii naweza kusema kwamba wanamuonea wivu mdada wa watu baada ya kuwa jana ameposti picha akionekana sasa hivi kidogo yuko vizuri, ana shape mkaongezeka, mambo yamebadilika. Unajua mtu ushamzoea kumwona vile vile, wanamchukulia tu kwamba yeye waga ni mwembamba, hanenepagi, lakini anakula. Kumbuka, unajua kuna nepa sometimes mtu anakula tu, mshangaa anarizika, shape inakuja, mwili unaongezeka. Sasa baada ya kumwona mwanadada Tanasha Donna Oketch kaongezeka, huku chini hips zimekuwa kubwa, wivu wa Team Zari wanaumia. Juma Lokole pia tuweza kumuona, ameweza kuandika ujumbe na kusema kwamba Tanasha katoa tena shape au ameenda Uturuki lini, au ndo kwanza kapewa namba na rafiki yake yule ambaye anatafutwa na ex wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Unaona, pia Mange Kimambi jana aliweza kuandika ujumbe na kusema kwamba Tanasha naye kanizidi mpaka shape, Tanasha naye sasa hivi amekuwa na shape kubwa hivi jamani. Kwa hiyo watu wanaamini huenda Tanasha anaweza kawa katengeneza shape, kafanya surgery zile au kando zile kama wanavyodai wengine, unachukuliwa mafuta sehemu nyingine ya mwili na yanawekwa sehemu unayotaka yawekwe, kama unataka kwenye mahipsi na uo pia unafanywa vitu kama vile. Kwa hiyo Team Zari ni miongoni mwa watu ambao wanaamini Tanasha Donna Oketch amefanya surgery au wanahisi pia mambo ya editing unajua zile, lakini ukutana naye live anakuwa tofauti na vile alivyo. Sasa baada ya kuwa wameona ile picha inasambaa mtandaoni, Tanasha sasa hivi kidogo yuko vizuri, shape ipo. Team Zari amekuja kuposti picha ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa hana kitu na kwa sasa hivi alivyo. Wanasema kwamba before and after visiting Nigeria, kwamba kabla hajaenda Nigeria alikuwa hivi, baada ya kwenda Nigeria akawa hivi. Ameposti picha, ameunganisha picha kama tatu. Kuna picha moja hapa kidogo inachekesha. Si ni rangi gani kavaa nguo, si ya rangi, si ni rangi ya damu ya mzee, si damu ya mzee, si ni nini hiyo, si ni sijajua, lakini mimi waga ni kidogo ni mbovu wa kutofautisha rangi, sijui. Umeona? Lakini inaonekana si kama nyekundu nyekundu hivi, sio nyekundu. Ameshikwa hivi kiunoni, shape yake ilivyo jamani, utafika choo. Jamani, watu hizi pia wanatoaga wapi? Ndio zile kwamba mtu anachukuliwa bila kujijua. Unajikuta alikuwa kwenye motion anatembea, mtu anachukua. Alikuwa amekaa vibaya, mtu anachukua afu anaanza kuposti, anakuja kwamba hii itanisaidia baadaye kwenye matumizi yangu. Sasa Team Zari amekuja kuposti picha hizo unazoziona na kuja kuandika ujumbe kwamba by force, by fire, by editing, by filter, maisha haya kila slay queen anataka kuwa Kylie Jenner, kwamba kila slay queen wa mjini anataka kujifananisha maisha na Kylie Jenner watu wa Mambele. Kwa hiyo wanaamini kwamba kafanya editing, kafanya filter za kutosha ili kujitengeneza awe mzuri na afu surgery za kuzidi. Baada ya kusema hivyo, Team Zari wakamweka Tanasha Donna Oketch kwenye kikaango, wakaanza kumjadili maskini wa Mungu. Mtoto watu yuko kule hajui chochote kinachoendelea, lakini ndo hivyo, ni sehemu ya maisha. Ukiwa star lazima ukubali yote. Hayo ndo malipo ya ustar, malipo ya umaarufu ndo vitu kama hivi, lazima ukutane navyo kwenye harakati zako za maisha ya ustar. Kwa hiyo usiumie sana wala usio na panic, kwa sababu ni sehemu ya maisha. Umeamua kuwa star, lazima ukubali kwamba kuna kuchukiwa, kuna kupendwa pia. Sasa huyu anasema kwamba minding business, our queen Donna Mrs Simba has natural beauty. Anasema kwamba wake up baby, utajinyea bure. Huyu ana uzuri gani jamani? Anasema kwamba showbiz sio mchezo, hasa ukiwa mwanamuziki, bora uwe socialite kama Zari, lakini mwanamuziki unahitaji kuperform na kufanya music video. Sasa shape ndio kitu mashabiki wanaangalia sana siku hizi, kwa hiyo lazima apambane hata ya kununua ili mradi na yeye avutie. Usifanye mchezo, ustani kazi, au usipoongelewa kama hivi unapotea faster. Sasa ni mashindano ya shepu kwa baby mamas wa Diamond Platnumz, hapo hakuna lawama. Investing on myself, akasema investing on myself, lakini kwenye likija swala la watoto, moja anaitwa manipulator, mwingine bull. Kwa hiyo manake huyo anasema kwamba bora ukiwa mwanamuziki unakuwa na changamoto sana, kwa sababu unahitajika kwenda kutoa video, unahitajika kwenda kwenye kuperform shows, watu wanataka wakuone ukiwa na shape lako zuri, umebarikiwa. Bora ukabaki watu socialite kama vile Na Zari the Boss Lady sio wasanii, sio waigizaji, sio wanini, lakini ni famous tu ambao wana umaarufu ambao wana umaarufu wa kwenye engo zingine kabisa, sio kwenye show, majukwaa, vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo anashauri kwamba anasema kwamba Tanasha Donna Oketch anaamua kufanya vitu kama vile ili aweze kuonekana au aongelewe. Usipofanya hivyo unapotea faster. Haya ni maoni ya dada mmoja anajiita Purple Rain 5022. Anasema kwamba she look good lakini kapendeza sana. Anasema kwamba take hiyo Pastor Tanasha Donna soon to be prophet, imagine Gram is really enjoying take. Anasema kwamba hiyo ya blue Juma alisema amevaa napkin ya NJ Wahi investment ndiyo hii. Anasema kwamba Tanasha ni demu mpole sana, hanaga kiherehere, anakaa 50, anakaa fit sana, just admit it. Mwacheni kusema anakaa kama huyo sina nani wenu. I don't see any resemblance the Kylie hapa. Huyo Kylie Jenner si Kylie na nani, hafanani na Tanasha Donna Oketch wetu. Nasema kwamba pastor kafanya surgery ya rako aweze kuna kupendeza kama rafiki yake Pugi. Ay, jamani, eti naye kafanya surgery ya uoo ili aweze kupendeza kama Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba alidunga sindano ya kunenepesha wiki zimepita, alikuwa live. Angalia kwa Edgar, alikuwa live anafanya hiyo skin, ilikuwa inaitwa skin growing. Lakini sasa watu wanadai kwamba ndo hizo alikuwa anadunga. Wanasema kwamba and Zuhura blocked me, let her tell us about the surgery pastor. Wanasema kwamba alienda kufanyiwa surgery eti da, haki ya nani, dunia hii ina mambo. Wanasema kwamba as if she went to plastic surgery. Wanasema kwamba wanajifanya wapendi show off, eti Mama T show off sana, lakini kumbe na wao pia wanapenda mambo haya. Wanasema kwamba wanahangaika maskini na masaja ya Uturuki na Nigeria ili mradi washindani na Zari the Boss Lady by force. Nasema kwamba soon we can meet Chris, soon she will meet Chris Brown huko Marekani. Wanasema kwamba kwa vile tushajua kuwa hakuwa na rako lolote, alikuwa sawa sawa na mgongo, angeacha tu, kwa sababu sisi tunamjua Tanasha Donna Oketch hakuwa na shape la hivyo. Wanasema kwamba Instagram inakula pesa mingi, watu hawajengi nyumba, wanajenga miili yao ili waweze kupendeza kwenye social media. Jamani, kuwa star ni kazi kubwa mno. Mimi nampa pole kwa kweli Tanasha Donna Oketch. Hao ni mashabiki wa Zari wakiendelea kumpinga kwa kila alichokifanya, wanakumpa pole pole. Wanasema kwamba huyo Kylie Jenner mwenyewe fake. Wanasema kwamba silicone butt, kwamba anamwambia hata huyo Kylie Jenner unayemtaja mwenyewe ni fake tu, hana uoji wowote. Ye mwenyewe ni mambo ya editing na surgery za kutosha. Wewe una maoni gani? Dropsha comment yako basi tutapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel yetu ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati.